Kama ulivyosema, baada ya mazungumzo yetu tatueleza kuhusiana na mambo ya deworming. Umesema nini nyingine?
Ear tag, halafu tutafanya pia kutoa kupe.
Okay. Wewe unahisi kwamba inakusaidia kama daktari kutopata gharama kubwa kama unafanya hii kazi wewe mwenyewe?
Kabisa, sana sana kwa sababu niko na, I have the knowledge. Inamaanisha naweza, macho yangu naona mbali kushinda yule mwenye ana hiyo masomo yenye niko nayo.
Okay. Okay.
So sana sana tuna, kama venye unaona tunaweka ear tag kwa sababu ukiangalia mnyama najua huyu ni mnyama wangu, pia na make sure ngozi hijaharibika, sababu sana sana wakulima wengine unaona wanaweka alama na moto.
Oh, okay.
It's painful on the animal, but also inaharibu ngozi ya animal, because when you go to the market, everything on a goat is worth money.
Okay.
From the meat to the intestines, unakula matumbo. From the skin itself, from the bones, inatumika kutengeneza chakula ya mbwa. So lazima you make sure everything is top notch, everything is quality, so you huwezi damage ngozi ya mbuzi.
Sawa sawa. Nitaomba sasa unionyeshe namna tutafanya hiyo. Kuna mtu ambaye anakutazama nyumbani na angependa sana kujua umuhimu, mbona tunaweka hii tag.
Tunaweka ear tag kwa sababu tunataka ku identify our animal. Ukiona hizi ear tag yenye wanyama wangu wako nayo, it's unique. All of them are green or blue rangi sana, inaweza kuwa niko colorblind kidogo, lakini wote wako na rangi moja. Mbuzi wangu wakipatana na mbuzi wengine, I can easily remove, niseme hawa ni wangu, hawa si wangu.
Okay.
The other thing is, unaona tunaweka kwa masikio na tunaweka kwa masikio pande moja, ni sababu masikio hapa hakuna very many blood vessels, so the animal anapitia minimal pain.
Okay.
So tuna make sure we are also taking care of the welfare of the animal to make sure they are not in pain.
Okay.
So naweza sema kuweka ear tag is very beneficial. Tunataka mbuzi wakuwe noticeable from anywhere. Pia wakiingia kwa kichaka, unaona hii kichaka ni kubwa. Ukisikia adha na hiyo kengele unasikia inapiga kelele, ukisimama unaweza angalia uone zile green zinakaa ni mbuzi za masika.
Oh, okay. Okay. So pia huwa kufanya hii tag inakusaidia kwa record keeping labda?
Yes, that's one of the things I was going to talk about in terms of the challenges that we are facing. So the ear tags zenye tunatumia kwa sasa ni zile namba wenyewe tunaweka kwa ear tag. So unaweza jua kutoka nilikuwa na ear tag 50, nimeweka ear tag 30, inamaanisha mbuzi zangu ni 30. So inasaidia pia na tujue ni mbuzi wangapi tuko nao. Lakini pia technology ina improve. Kuna ear tags zenye ziko kwa market yenye iko na kitu inaitwa kama ni kama GPS yenye Yes, so the market is really improving, which we'll try and introduce.
Oh, okay.
So you can at least with technology, you can monitor how you, yeah, ukiwa mbali na sana sana hata kwa wanyama wale wakubwa, you can monitor the heat, you can monitor kama wameenda, kama wanataka ndume, kama mbuzi unaweza angalia pia maziwa kiasi gani imetolewa, nyama ameconvert how much.
Ukiwa mbali. Oh, okay.
So we are moving into that technology.
Okay. Sawa sawa. Naomba sasa unionyeshe namna tunafanya hii ili tukamilishe na vile vile mtazamaji ajifunze.
Sasa wacha tukuonyeshe venye tunaweka, maybe utajaribu wa pili, si ndio?
Okay. Okay.
Haya. So wacha ukiona tunaweka kwa masikio ya kushoto, alafu unaona hii equipment tunaweka hii, this thing is on the inside and this is on the outside. So we try to do it very fast so that the animal is not in pain. And the technology is when you press, unaweza finya nguma,
Okay. Okay.
ukitoanisha
So ina haina uchungu wowote.
imeshika. Iko na uchungu kidogo, lakini sababu ni masikio ina a lot of veins, it's very instant. Ingekuwa uchungu sana angekuwa bado analia.
Unawekea kutoka miezi mingapi?
Miezi 2 kuenda juu tunaweka mbuzi, sababu hapo at least wameshapita ile the risky stage, hawatakufa. Wakifika 2 months they will survive, so we put our ear tags after 2 months. Yes.
Sawa sawa. Good stuff.
Good job.
Ah, salute, mazee umepiga kazi safi, sio? Ja, tumeona nimefanya kazi mzuri vile umesema. Sasa nieleze kuna procedure nyingine umesema kuhusiana na deworming.
Yes, sasa tunafanya deworming. Deworming is a We are trying to remove worms from the intestines because hata sisi wanadamu tuko na worms naturally. So saa ingine tunasaidia wanyama kwa kuwapea deworm because they are browsing, they eat a lot of, I would say, worms. So tunawapatia dawa in a schedule every 6 months tunapatia dawa ya deworming. So hii tunaipatia kwa mdomo, wanameza, inalingana na weight ya mbuzi. So the bigger the animal or the heavier the animal, the higher the dosage that we give. So uzuri kampuni mingi sana sana zinakuonyesha kilo ya mbuzi ni ngapi, alafu unapeana maybe 2 ml. So for instance, if it's around 25 kg and above, we give around 4 mLs of the dewormer.
Okay.
Yes.
Kuna dalili ambazo unaona wakati unafanya deworming?
Yes. So saa zile ndio tujue mbuzi anahitaji kukua deworm, though we have a regular schedule already, ni utapata anahara sana, alafu ngozi yake haikai laini sababu minyoo ina affect venye ana convert chakula. Utapata saa ingine pia anakula lakini amekonda.
Okay.
Inamaanisha chakula iendi kwa mwili, chakula inaenda kwa minyoo.
Okay.
So hiyo kwa around 25 kg, so ngoma venye tunapeana, unapeana na kando.
Okay.
Unaona? Ukifungua tu kidogo kuna nafasi hapa kando.
Okay.
So hapo ndio unaweka
Dawa yako tayari.
na dawa yenyewe unaona ni kama ni tamu.
Haya, kwa nini nieleze kidogo?
Atemi sababu the formulation of the drug is not bitter. So when they are testing the drug in the mouth, it's something that they actually want to take. So unaona tumepatia around 4 ml. Yes.
Kwa wote ama kuna miezi tofauti?
Hapana, sasa hii huyu ni mkubwa, around 25 kgs and above we give around 4 ml. The younger the animal, the lesser the dewormer. The other thing ni mbuzi wako na mimba, sana sana wakiwa huko at the very edge or end of pregnancy, we don't deworm just because there's a possibility of the deworming affecting the pregnancy. So we deworm at the early stage of pregnancy, and then at the end we don't recommend deworming.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. So kuna moja pia hapa. Acha tu jaribu, shapima.
Weight is the same. Unaona wanatoshana kwa kilo. So huyu pia tutapatia around 4 kg. Unataka kujaribu?
Acha nijaribu, labda nifungue nione. Okay.
Aya, acha nikusaidie.
Nimesema lazima tuangalie nafasi hapo. Niko fresh hivyo. Ho!
Jaribu tena, hiyo imemwagika.
Mimi nimemaliza, siwezi kuwa daktari mimi. Labda niendelee tu kuwa mtangazaji, sio? Ah, nishamaliza mimi.
Aya.
Hapa tayari naona huyu bingwa ni kupe. Sasa wakati tuna fight, kuna jambo ambalo unafuata kama procedure ili kuhakikisha tupati kupe.
This is one of our biggest fighters. Tunajaribu kuwatoa kabisa kwa wanyama sababu hawa kupe wako na ugonjwa wanasambaza. We call them tick-borne diseases or tick-borne infections. So if you don't control them, your animals watakuwa na tick-borne infections. So what we do is we have and also a regular schedule tumeestablish. Tuna spray dawa ya kutoa kupe, na si kupe peke yake, tunatoa pia any other parasite inaweza kuwa juu kwa ngozi. So sana sana utapata kupe wako huko kwa masikio, wako hapa, unaona umeshika mdomo alafu ukapata kupe kwa mdomo, kwa mkia huku. Sasa zile tunapeana dawa, tuna make sure we are concentrating on those other parts.
Okay.
The other thing is we try to change the formulation of hiyo dawa ya kupe tunatumia, sababu kuna kitu inaitwa resistance.
Okay.
Ni pia tu na dawa ya minyoo pia, ukitumia dawa moja sana, hawa kupe wanakuwa resistant from that diseases. So wakulima wengine pia wajaribu kubadilisha, ukitumia brand moja leo, after 3 months use a different brand, so that ni kama unachanganyisha hawa kupe wasijue ni nini tunawapiga nayo leo.
So tutaona namna tunafanya spray, lakini pia katika vipimo unapima kuhakikisha dawa zinakwenda na vizuri.
Sana sana most of the formulations ya the spray that you use, they come in a very concentrated solution, and then you need to dilute it with around 20 liters of water. So tuko na equipment tunatumia kupiga spray ku make sure imefika kila mahali, so that we also prevent toxicity. Ukitumia concentration kubwa na maji kidogo, you also introduce something called toxicity, which can affect the animal. So you need to make sure that you're looking at the mixture ikue as recommended by the pharmaceutical industries. So sana sana tunapiga hii dawa ya kupe hapa ndani, sababu mbuzi wanalala hapa, inamaanisha hiyo dawa pia ikienda on the floor inaua wale wadudu wenye wameanguka kwa floor. So we recommend that when you're spraying, you spray in the house as well. Sababu unaweza fanya kazi mzuri kwa mbuzi mwenyewe, akuja lale hapa aokote wale wenye walianguka. So hapa ndio tuna spray.
Okay. Mbuzi wetu wako mtoni. Nipatie umuhimu wa maji na kwa nini unakubali waje mtoni?
Maji ni uhai. Like for human beings, you cannot live without water. So the animals wanakuja hapa kwa mto, unaona maji ina flow. So this is very good water because it's flowing water. It's clean, not from the outward look, but at least it is flowing water. The other thing is we are providing water ad libitum, which means wakunywe mpaka wakate kiu.
Okay.
Any time of the day, if they want to drink in the morning, in the afternoon, in the evening, water is here because they are browsing very dry forage. So it's good for them to have water to isaidie na digestion pia, ndio hiyo food ikuwe converted well into muscle.
Kuna specific time wa kunywa maji kwao?
Hapana, wakitoka malishe wanaenda asubuhi saa 12, wanarudi kitu saa 4 hapo maji. Wanakaa jua inatua kidogo, wanarudi mchana, wakitoka malishe maji. Jioni tena wanaenda saa 10 hivi, saa 11, wakirudi maji.
Namna unavyoeleza inafurahisha kweli kweli. Sikiza sauti ya mbuzi hawa. Mtazamaji, umesikiliza kutoka kwake, ametufafanulia kabisa safari yake alikoanzia na sasa tumeona hawa mbuzi wakija mtoni. Amesema vizuri sana, maji ni uhai na uhai wenyewe unakwenda kwa mbuzi. Taratibu kabisa kwako pia kupata kufahamu kwamba muhimu sana wapatie maji mbuzi wako. Emmanuel Terer, Kenya's Gold.